Hamjambo wanafunzi watahiniwa, wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Kwenye somo hili leo tutaweza kufanya marudio ya mtihani wa KPSEA ambao uliweza kufanywa muhula wa kwanza mwaka huu. Kwani kumbuka, ukiwa kwenye gredi ya 6 kuna mitihani ambayo utaipata pale ili uweze kujitayarisha kwenye mtihani wako wa mwisho wa mwaka. Basi nami ningependa tuwe makini wakati ambapo tunakuwa tayari kuwa ama tunakaribia kufanya mtihani wetu ambao ni wa KPSEA ambao ni wa mwisho wa mwaka. Kwa hivyo pale na karatasi ambayo ilihusishwa ama ina maswali ambayo yalikuwa ya muhula wa kwanza. Basi nikianza, ningependa tuwe makini ili tuweze kumakinika ama tuwe tumekuwa wanafunzi ambao tuko tayari kwa mtihani wetu. Basi nikianza, kumbuka swali la kwanza hadi la tano. Swali la kwanza hadi la tano limeweza kuwa na mazungumzo. Ni mazungumzo baina ya watu wawili. Na watu hawa tuna Musa na Roba. Kwa hivyo tutasikiliza ama tutasikia mazungumzo ambayo ni ya Musa na Roba, na baada ya hapo tutaweza kujibu maswali, swali la kwanza hadi la tano. Basi nikianza, tutaanza na Musa kama nilivyoeleza pale. Tutaanza na Musa ambaye anazungumza. Hujambo rafiki yangu Roba, sijakuona tangu tulipoanza mwaka huu. Kwema? Naye Roba, si jambo kaka, hali yangu shwari, tena kwema kweli kweli. Mwaka huu nimeamua kutulia, mambo ni mengi. Naye Musa, oh, umenikumbusha. Nilitaka unipe siri ya kuepukana na mambo mengi. Hata ninakuona umenenepa na ngozi laini kweli kweli. Naye Roba akicheka kwa dhihaka. Ni rahisi sana bwana. Nyanya yangu alinielezea siri hii. Kwanza, kula chakula chenye aina zote za chakula. Naye Musa akionyesha umakinifu zaidi. Kisha baadaye nifanyeje? Naye Roba kwa mjibu, kisha uhakikishe unaoga kila siku na kupata kupumzika vizuri. Usikose kufanya zoezi. Naye Musa akasema, asante sana rafiki yangu. Hebu nikajaribu mtindo huu mpya. Naye Roba akasema, haya bwana, kila laheri. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwenye maswali, na tukianza na swali la kwanza pale. Kulingana na mazungumzo haya, hawa wawili walikutaniana wapi? Kulingana na mazungumzo ambayo umeweza kusikiliza baina ya Musa na Roba, je, hawa wawili walikutaniana wapi? Basi tukiweza kusikiliza mazungumzo hayo kwa mara ya pili, tutapata ya kwamba hawa wawili Musa na Roba walikutana kwa njia. Walikutana wapi? Kwa njia. Kisha tuangalie swali la pili. Ni kwa nini Musa alitaka kujua ikiwa kwa Roba kulikuwa kwema? A. Walipendana kama chanda na pete. B. Hawakuwa wameonana kwa muda mrefu. C. Alitaka aibiwe siri ya afya njema. Na D. Walikuwa wamekutana ghafla bin vu. Kwa hivyo pale jibu sahihi litakuwa ni B. Hawakuwa wameonana kwa muda mrefu.
Hawakuwa wameonana kwa muda mrefu. Kisha tusonge kwenye swali letu la tatu. Kaka ni nani? Kumbuka kwenye mazungumzo haya tuna neno kaka ambalo limetumika pale. Je, kaka ni nani? Basi ukikumbuka somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza msamiati wa familia, sio? Kwa hivyo kaka tuliweza kusema ni nani? Basi kaka, tuanze kupata majibu. A, ndugu wa kike. B, ndugu wa kiume. C, mtoto wa dadako. D, rafiki wa dhati. Kwa hivyo kaka ni ndugu wa kiume. Naye ndugu wa kike atakuwa nani? Dada, sio? Kwa hivyo tuna dada ambaye ni ndugu wa kike na tuna kaka ambaye ni ndugu wa kiume. Kisha tuna swali letu la nne pale nikilisoma. Ni gani sio mojawapo wa afya nzuri? Kutokana na mazungumzo hayo, ni gani si mojawapo wa afya nzuri? Kukula vizuri, kufanya zoezi, kuoga, kulala kila wakati. Gani sio ama sio mojawapo ya afya nzuri? Basi tendo la kulala kila wakati sio afya nzuri. Kulala kila wakati sio afya nzuri. Tupate swali letu la tano. Ni neno lipi la upole Musa alitumia katika mazungumzo? Ni neno lipi ambalo Musa aliweza kutumia kwenye mazungumzo na neno lile ni la upole? A, asante sana. B, hujambo. C, oh. D, kisha baadaye. Basi pale neno ambalo ni la upole ama la heshima ama la adabu ni asante sana. Asante sana. Basi tuingie kwenye awamu ya pili. Awamu hii ya pili inatumia majibu yaliyopo hapo chini kujaza mwanya wa swali la 6 hadi 15. Kwani sehemu hii huwa vilevile unajaribiwa lugha ama ukipenda sarufi ama ukipenda grama. Kwa hivyo tuendelee na marudio haya ambayo tutaweza kuangalia swali ambalo ni la 6 hadi 15. Kumbuka maswali haya umeweza kupatiwa majibu ambayo utaweza kuchagua jibu ambalo ni sahihi, jibu ambalo unahisi wewe kwamba ni Kiswahili ambacho kiko sahihi. Basi tukianza na swali la 6, kwani kuna maagizo ama kuna agizo pale ambalo linasema tumia majibu yaliyopo hapo chini kujaza mwanya wa swali la 6 hadi 15. Mawasiliano ni upashaji dash ujumbe kutoka kwa mtu. Maswali majibu. Mawasiliano ni upashaji wa ujumbe ama upashaji ya ujumbe, upashaji za ujumbe ama upashaji kwa ujumbe. Basi pale jibu sahihi ni A, ambalo ni upashaji wa ujumbe kutoka kwa mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja ama mtu kimoja. Je, tunasemaje mtu mmoja? Kwa hivyo tuna Swali jibu ambalo ni sahihi ni mtu mmoja. Kwa hivyo nitaanza tena. Mawasiliano ni upashaji wa ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa, kisha tuna nani pale? Hadi kwa, tuanze na a, hadi kwa mwingine, hadi kwa nyingine, hadi kwa mwingine, ama hadi kwa ingine. Kwa hivyo pale Kiswahili sahihi tutasema kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine. Ni mwingine, wala sio mwingine, ni mwingine. Kisha tupate la 9. Kwa hivyo nitaanza tena. Mawasiliano ni upashaji wa ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine. Unaweza kutumia ishara, picha, maandishi na dash sauti kuwasiliana. Kwa hivyo kuna pengo pale ya kwanza na hata kuwasiliana, na pia sauti kuwasiliana, na hadi sauti kuwasiliana, au na vile sauti kuwasiliana. Basi pale jibu sahihi litakuwa na pia. Mawasiliano ni upashaji wa ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine. Unaweza kutumia ishara, picha, maandishi na pia sauti kuwasiliana. Mawasiliano yanaweza, kuna pengo pale, kwa hivyo yanaweza kwa, ama yanaweza kuwa, ama yanaweza pamoja, ama yanaweza kuwa. Kwa hivyo pale jibu sahihi ni da, ambayo yanaweza kuwa ya, kisha tuna pengo kwenye 11. Tusonge kwenye majibu. Macho kwa macho yanaweza kuwa ya macho kwa macho, yanaweza kuwa ya ana kwa ana, yanaweza kuwa uso kwa uso, ama yanaweza kuwa moja kwa moja. Basi pale jibu sahihi ni ana kwa ana. Mawasiliano yaweza kuwa vile vile ana kwa ana. Kisha tupate 12. Tukianza tena, mawasiliano ni upashaji wa ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine. Unaweza kutumia ishara, picha, maandishi na pia sauti kuwasiliana. Mawasiliano yanaweza kuwa ya ana kwa ana au kati ya watu wawili. Kuna pengo pale. Kwa hivyo nikienda kwenye majibu, watu wawili ambaye, watu wawili ambao, watu wawili ambazo, ama watu wawili ambao. Basi pale jibu sahihi tutasema ama huwa tunasema watu ambao. Kwa hivyo itakuwa watu wawili ambao wametenganishwa na, kisha tuna pengo kwenye nambari ya 13. Kwa hivyo wametenganishwa na hali marefu sana, umbali marefu sana, makaaji marefu sana, ama masafa marefu sana. Jibu sahihi ni masafa marefu. Huwa tunasema masafa marefu sana kama bara hadi bara. Hapo zamani mababu, kisha tuna pengo. Hapo zamani mababu zetu, mababu yetu, mababu wetu, mababu kwetu. Basi pale jibu sahihi itakuwa hapo zamani mababu wetu, wala sio zetu. Kumbuka ni watu ambao wako kwenye ngeli ya a wa. Kwa hivyo tutasema mababu wetu walikuwa na, tuna pengo pale, walikuwa na, kisha kwenye majibu njia zao za kuwasiliana, maarifa zao za kuwasiliana, busara zao za kuwasiliana, mbinu zao za kuwasiliana. Basi pale jibu sahihi ni a, njia zao za kuwasiliana.
Natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kuelewa matumishi ya lugha sanifu, lugha ambayo ni sahihi, na vilevile utaweza kuelewa namna ya kujibu maswali ambayo tayari umeweza kupewa majibu pale, kwani ni vyema uweze kujaribu majibu yale ili uweze kutambua ni lipi ambalo linatoka kama linatamkwa kwa ufasaha. Basi baada ya hapa tutaweza kusonga kwenye awamu nyingine ambayo inahusika na ufahamu. Basi kwenye awamu hii hatutaweza kusoma na kujibu ufahamu, manake huwa kwenye mitihani tunapata ufahamu ama fahamu ambazo ni tofauti tofauti. Basi baada ya hapa tutaweza kusonga kwenye awamu nyingine ambayo huwa ni ya ufahamu. Basi nami ningependa kukuomba uungane nami kwenye somo letu lingine ambalo nitaweza kueleza hatua za kujibu ufahamu. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.